This is BMTV online channel.
Sisi tunaona kama tumeshinda kwa sababu mechi kama hiyo umeiona ni tough game. Umeona Namungo anacheza mpira kwa kujiamini. Hakucheza mpira kwa kumwangalia huyu mchezaji Kagere, hakucheza mpira kwa kumwangalia huyu Karata, kumwangalia nani. Wao wameingia kama timu. Na wao umeona mpaka dakika 60, dakika 65 tumetoka 2-2. Na goli zote tumefunga na Namungo sisi, goli zetu zote tafu, sio za ubabaishaji. Simba magoli yao ya ubabaishaji yote, ukiangalia goli la kwanza la kichwa na goli la pili wafunga yule mwenzao. Goli lote ubabaishaji. Goli la tatu wafunga Kagere, ile ni offside. Kaangalia leo usiku utakaa utaangalia kwenye simu utaona. Azam TV naomba waoneshe ile game warudie mara mbili. Ile ni offside. Sio goli.
Unafikiri refa kawanyonga?
Sio refa, lazimeni wa upande wa kule ndo alikuwa yeye hivyo anaona kwamba nani aliozidi, lakini lazimeni akawa ametulia. Umeona? Mpaka refa akasema basi katikati.
Lakini imeonekana kuzidiwa.
Sisi hatujazidiwa, ni mpira. Mpira kila mtu lazima acheze. Lakini Namungo hii timu inakuja kubadilisha matokeo Tanzania.
Kwa hiyo ulitegemea leo yani Namungo itapata ushindi mbele ya Simba?
Tulijua draw au moja au si tushinde. Kwa sababu tulijiandaa na Namungo. Na Namungo iko vizuri zaidi ya timu zaidi ya Simba.
Au ulikuja matokeo yako mfukoni maybe?
Hapana bro. Mimi Namungo nimeweza kuifuatilia. Ina nafasi ya ngapi Namungo? Katika timu katika Premier League ya Tanzania. Tuko nafasi ya 4. Sasa Yanga iko nafasi ya ngapi? Mtibwa iko nafasi ya ngapi? Sisi tuko nafasi ya 4. Kwa maana hiyo tumeingia uwanjani tunajiamini, tunataka matokeo, sio kuja kufanya brush up. Na ndio hicho anachofanya Simba. Simba hana uwezo wa kumfunga mtu magoli 4, hana uwezo wala matatu. Leo alikuwa anakufa pale, mimi naishi hapo bro.
Kweli kabisa.
Kweli. Nakwambia Simba hana uwezo wa kumfunga mtu goli 4. Nani? Ndanda ipi?
Ndanda hii msimu huu hajacheza na Ndanda.
Mimi msiulize, mimi nazungumzia mechi ya leo.
Sawa, mechi ya leo, si ndio?
Angalia wewe si Simba. Game ya leo umeionaje? Sisi subiri, tuliporudisha goli la pili 2-2. Simba mlikaa kimya. Na mliona goli letu lilivyoingia. Umeelewa? Ndio mpira.
Mkaa mnajiangusha, mnajiangusha.
Lakini goli la tatu. Sawa, goli la tatu alifunga Kagere. Wala alichukulia ile goli.
Kagere ule mpira unapigwa, beki wako alikuwa amekaa nyuma. Ile mpira umeinuliwa akakimbia. Si ndio?
Ni tekniki ya mchezo.
Akakimbia. Sasa kama unamkimbia wewe, unamkimbia, maana yake nini? Tena kufunga?
Sawa.
Umemkimbia, anakufunga.
Mimi nakushauri, umesikia? Nakushauri Simba Sport Club, jipangeni.
Kwamba kuhusu nini?
Nakwambia ushindi wa mezani hauwatoi unapata leo.
Ngojeni, twende pointi. Leo tu, ukiondoa leo.
Sio siku zote. Ni leo mimi nimeona leo.
Wewe Namungo hujawahi kufungwa na Simba, si ndio?
Nimeshafungwa. Kuna mechi nakubali.
Ushafungwa. Sasa unalalamika nini?
Salamu mimi sina. Salamu nawapongeza Namungo.
Sikiliza bro nikwambie. Unaona mpira ni mchezo wa makosa.
Asiyejua nani?
Mpira ni mchezo wa makosa.
Mimi mwenyewe mchezaji.
Na kukosea haimaanishi ukikosea ndo ufungwe.
Sawa.
Yule opponent anatakiwa atumie makosa yako akuadhibu. Lakini unaweza ukakosea na yeye akashindwa kukuadhibu. Umeona? Ingekuwa kama kucheza mpira kila tendo unaolifanya linakuwa sahihi, sio? Wangekuwa wanafungana kama basketball.
Ndio maana tumesema, ndio maana nimesema mimi nimekubali matokeo ya 2-2.
Magoli 80, si ndio? Lakini sikiliza, 2-2.
2-2.
Sawa, hata siku ile Yanga walisema hivyo hivyo, si ndio? Yanga walisema siku hivyo hivyo kwamba Yanga alikuwa ameshinda 2-1, si ndio?
1-1.
Goli alisema 2-1 akashinda, si ndio? Ukitaka mpira huyo, Tambwe ashaye kushika mpira akaweka chini akafunga.
Tunasema hivi, kuna goli ambazo yani hata refa mwenyewe hazioni.
Lilikubaliwa, si ndio?
This is BMTV online channel.